Hapa nitoe shukurani kwa watu ya Mumias East kwa kuchagua huyu kijana. Kura ambayo mlimpatia ilisaidia mimi. Siku Wetangula amepanga na Kasongo kunifukuza, huyu Salasya aliitwa na Wetangula akapewa milioni 10 anifukuze. Salasya akasema mimi ni maskini, mimi sina chochote, lakini sitaki pesa ya haramu. Riggy G hajafanya makosa yoyote, ametetea Waluhya. Mimi sitamfukuza huyu Salasya. Akaitwa akaambiwa apigie kura finance bill ya kuhangaisha Wakenya, akasema hawezi. Huyu ni kijana mdogo, lakini ako na akili kuliko akili ya Musalia na Wetangula imewekwa pamoja. Mimi nimekuja hapa leo Mumias East kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya jamii yangu nyumbani, kutoa shukurani kwa watu ya Mumias East kwa ile heshima huyu kijana alinipea kukataa kunidhulumu. Mimi nataka niseme asante, na nimeenda leo kwa mamake mzazi kusema asante. Nikamwambia mama Salasya, mama, nasema asante kwa kuzaa kijana na kumlea na njia nzuri, kwa sababu kijana huyu anasimama kwa haki. Mimi leo nikiwa hapa nataka kuomba, huyu kijana siasa yake imepita Mumias East. Huyu kijana ni kiongozi wa taifa la Kenya. Mimi nataka kuomba nikiwa hapa, mkubali, munipatie huyu kijana, nitembee na yeye Kenya, nimlee vizuri, awe kiongozi katika taifa la Kenya. Mnanipatia huyu kijana, mtamchunga hapa nyumbani, mtamchunga. Mimi mkinipatia ruhusa nitatembea na yeye katika pwani, katika Ukambani, katika mlima, kwa Wamasai. Nataka Wakenya wajue Salasya ni nani. Na mimi naomba mchunge hapa nyumbani. Hata msipomuona mjue tunatafuta uongozi wa mbele kama kiongozi wa kitaifa. Mmenipatia Salasya, nitembee na yeye, mtamkinga hapa nyumbani. Wangapi wanasema nitembee na Salasya? Na kwa sababu huyu William Ruto anasema ati mimi ni mkabila, mimi nalea kijana anaitwa John Methu, huyo seneta wa Nyandarua, namlea akuwe kiongozi. Nataka pia ajue mimi si mkabila, mnipatie nafasi pia nimlee hii kijana akuwe kiongozi wa Kenya. Mmenipatia? Sasa wewe Salasya, nimeona umejenga nyumba mzuri. Tukiwa